Mambo vipi mwana SnS, karibu sana. Hii hapa ni GPS. Location iko tofauti leo kwa sababu imetokea kwamba Jumapili imekuwa na ule mgao ambao of course ni wa kawaida. Siku hizi mgao umekwisha isha, so labda kulikuwa kuna katizo la imetokana na hitilafu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo ni kimbilio pale ambapo kunakuwa kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ukisikia sauti za ndege, basi fahamu kwamba tupo kwenye mazingira ya natural kabisa, tunapata ule mziki wa ndege wanaoimba vizuri sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka. DJ Sma leo ana udhuru kidogo, ana wenzetu ni DJ, kwa hiyo weekends sometimes namkuta akiwa kibaruani. Kikubwa zaidi ambacho tunakwenda kuzungumza hapa ni kuhusiana na uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini. Wao waseme uchaguzi wa rais kwa sababu rais anachaguliwa katika stage inayofuata. Watatuelewesha kidogo inakuwaje tofauti na uchaguzi wa Marekani ama wa Tanzania. Pale pale kura zikihesabiwa tunajua rais ni nani, lakini Afrika Kusini iko tofauti kidogo. Na tayari tume ya uchaguzi ya Afrika Kusini imetangaza mgawanyiko wa siti 400 za bunge zitakavyokuwa, National Assembly, ambapo ANC viti ni 159, DA viti 87, MK viti 58, EFF viti 39, IFP viti 17, PA viti 9. Na hapa inaonyesha kwa namna ambavyo ANC imepoteza ile majority katika bunge la Afrika Kusini. Na hapo mwishoni vile vile Rais Cyril Ramaphosa amekubali matokeo hayo na kusema kwamba wananchi wameongea. Our people have spoken whether we like or not, alisema. Kupitia kura zao wameonyesha kwa uwazi kabisa kwamba demokrasia yetu ni imara na ya kuvumilika, na kwamba wa South Africa wanatakiwa kushukuru kwamba ndani ya miaka 30 demokrasia yao imeweza kufanya kazi. We must respect their choices and their wishes, kwamba natakiwa tuheshimu machaguo yao pamoja na matamanio yao. Tunaona vyama vingine vya chini kama Democratic Alliance, DA. Hiki ni chama cha makaburu zaidi, wazungu zaidi.
Yes, kinachukuliwa kuwa ni chama cha watu weupe, lakini kuna watu weusi pia.
Kinachukuliwa hivyo. Weusi pia.
Wapo viongozi kabisa, yaani kwenye mfumo wa chama cha Democratic Alliance hiki wapo, of course kiongozi wao mkuu ndio huyo ni mweupe, lakini anayemfuatia pia makamu wake yuko hivyo, lakini wapo ndani ya ile tunasema kama yani ule muundo wa chama wapo watu hata youth wing, ile kundi la vijana, ule umoja wa vijana wao, anayeongoza ni kijana kabisa, ni Mwafrika wa rangi nyeusi, lakini at the same time yupo mama mwingine ambaye yuko nafikiri namba 3 kwenye hicho chama.
Weusi.
Kwa hiyo kuna watu wengi tu weusi, isipokuwa kina mlengo wa siasa ambazo zinachukuliwa kwa sababu pia na watu wanaokichagua wengi ni weupe, na tufahamu kwamba Afrika Kusini tofauti na kwetu, wapo watu ambao ni weupe lakini ni raia wa South Africa. Kwa hiyo hao wako comfortable sana, wanakiunga sana mkono hiki chama. Chenyewe kina siasa za katikati, hakina siasa kali zinazoegemea upande, kiko katikati fulani.
Okay.
Kwa hiyo wapo watu weusi pia, japokuwa kinachukuliwa ni chama cha
Chama cha weupe. Sawa, DA kwa hiyo imepata asilimia 22, alafu kinafuatia chama kipya kabisa ambacho kilianzishwa na rais wa zamani wa Afrika Kusini Jacob Zuma, ambacho kimechukua nafasi ya tatu kwa kupata kura asilimia 15. Alafu kinafuata EFF cha Bwana Malema ambacho kina asilimia 8-9 somewhere hapo.
Yes.
Okay, sasa hali ndio iko hivyo. Nataka tuzungumze kuhusiana na surprise hii kwanza ambayo Zuma kaja kuharibu mambo naona.
Kaja kuharibu kabisa.
Kafanya disruption kubwa sana, na in fact watu hata sisi wengine hatukumpa uzito mkubwa sana.
Zuma sana sana.
Tulihisi tu ni mtu mwenye hasira ambaye unajua kuna ile hali ya kwamba sasa huyu si alisave kwa miaka karibu 9 kama rais, bado unarudi. Kwa hiyo kulikuwa kuna hiyo perception baadhi ya watu wakiona kwamba ni kama tamaa fulani ya madaraka, Lakini pasipo kuelewa siasa za ground pale South Africa au Afrika ya Kusini zilivyo. Kwa hiyo ni kama alikuwa underestimated. Nafikiri hata chama tawala ANC, African National Congress, nafikiri walimu underestimate Zuma. Hata Malema mwenyewe ambaye ndo chama chake cha EFF kilikuwa ni chama cha tatu kwa ukubwa cha upinzani, kwa maana ni cha pili kwa upinzani, lakini cha tatu kwa ukubwa Afrika Kusini. Hata yeye pia ukimsikiliza speech yake ambayo ameizungumza baada ya matokeo hayo kutoka, anasema kimeleta surprise kubwa. Kwa hiyo ni chama ambacho kwanza ni chama ambacho hakina hata mwaka mmoja, Kabundara. Ndio maana nakwambia kimekuwa ni surprise. Ni chama ambacho kimekuwa announced December mwaka 2023, ndio Zuma amekitangaza. Kimetangazwa 2023 Disemba. Kwa hiyo mpaka hapa tunavyozungumza ni chama ambacho pengine toka kimetangazwa kina miezi kama mitano hivi au sita. Sasa ndani ya miezi 6 umekuja unashinda kura kwa takribani zaidi ya 15%, unakuwa ni chama cha pili cha upinzani. It is unprecedented. Yani sio jambo jepesi. Sio jambo jepesi kwa sababu chama huwa kinahitaji kujijenga, kutengeneza sera, kuziuza sera. Sio rahisi sana. Unajua wafuasi wa vyama wengi ni kama wafuasi wa timu za mpira. Yaani kumbadilisha mtu akahamia upande huu sio rahisi sana. Kwa hiyo lazima uweze kumshawishi kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana nasema ni chama ambacho kimekuja na surprise kubwa sana, na muhanga mkuu wa disruption iliyoletwa na hiki chama chini ya Zuma, wenyewe wanakiita Umkhonto we Sizwe, the spear of the nation, ni ANC. Chama cha ANC ndio muhanga namba moja, yani chama tawala ndio muhanga namba moja wa hiki chama. Muhanga namba mbili ni EFF cha Malema, kwa sababu kimeondolewa kilipokuwepo. Kilikuwa ndio chama cha pili kikubwa cha upinzani, sasa hivi kimekuwa chama cha tatu kikubwa cha upinzani. Kwa hiyo maana yake kime lose popularity ambayo Malema alikuwa nayo, na ile nguvu ambayo Malema alikuwa nayo ime shrink. Na aliye disrupt again, kwa sababu wafuasi waliokuwa wanamuunga mkono Malema na wao yani wamegawanyika. Waliokuwa wanaiunga ANC hiyo 15%, wengi wametoka ANC na wengi wametoka EFF, Economic Freedom Fighters ya Julius Malema. Kwa hiyo ni watu ambao kiasili walikuwa ni supporters critical wa ANC, ambayo ndio imemlea Malema na alikuwa mpaka wanamfukuza. Alihudumu pia kama kwenye youth wing kama mwenyekiti wa wing ya vijana ya ANC. Lakini pia Bwana Jacob Zuma ambaye ni mmoja kati ya watu walipigana hata wakati wa zile struggle ya kumuondoa Kaburu na wakati wa mapambano yale ya ukombozi wa watu weusi pale, vuguvugu la ukombozi wa watu weusi Afrika Kusini. Kwa hiyo hawa ni breed kabisa, ni breed na ni watoto wa ANC ambao baadaye ni kama watoto wamegombana na baba yao, wameamua kuanzisha kingdom zao, na baadaye sasa hizi kingdom zimekuja kumwathiri vibaya sana baba ambaye ndio ANC, ambaye ndio biggest loser of all kwenye hiki kilichotokea sasa hivi. Na in one way or another EFF ya Malema pamoja na hii MK au Umkhonto we Sizwe ya Jacob Zuma, unaweza ukasema wako kwenye advantage kubwa, kwa sababu kwa matokeo yalivyo, kaka Sky, hakuna namna zaidi ya ANC kufanya coalition, kuunda serikali ya umoja na one of the parties, kwa sababu ili uunde serikali lazima uwe na asilimia zaidi ya 50%. Kama huna, lazima uingie kwenye coalition agreement, uingie makubaliano ya ushirikiano na chama kingine. Sasa kama ANC atafikisha 45% ya kura zote, maana yake atahitaji 5% ili afikishe 50 ili aweze kuunda serikali na hicho chama kingine. Sasa 5% anaweza akazitoa hata kwenye minority party. Kuna chama kimoja kinatajwa, kinaitwa IFP nafikiri, ni chama chenyewe cha Wazulu, Kinatokea KwaZulu Natal, jimbo la KwaZulu Natal, na chenyewe kina uungwaji mkono sana na Wazulu. Kwa hiyo kile kwa asilimia yake kinaweza kikashirikiana na hawa jamaa wakipata 45. Anything less than 45% lazima ANC wakubaliane kushirikiana na one of the major opposition parties ambayo either ni Democratic Alliance chini ya Bwana John Steenhuisen au chama cha Umkhonto we Sizwe cha Bwana Jacob Zuma ambacho chenyewe sasa kinaonekana mpaka sasa hivi kina takriban asilimia 15 ya votes. Kwa hiyo wakijoin maana yake watakuwa na 55, watatengeneza coalition government. Coalition government kwa wananchi ambao hawafahamu, maana yake ni serikali ambayo inakuwa inaundwa na zaidi ya chama kimoja. Kwa hiyo lazima kuwe kuna negotiation na makubaliano, nafasi fulani atachukua nani, nafasi fulani atachukua nani. Japokuwa katibu mkuu wa chama cha ANC ametoa onyo kwamba wanajiandaa kufanya coalition negotiation, na Jumanne ANC watakaa chini kuzungumza sasa wao kwa ndani kama chama kwamba nini kitafanyika, lakini vile vile kupanga ratiba ya kwenda kuzungumza na nani wafanye naye coalition kutokana na mazingira ya kura yalivyo. Lakini katibu mkuu wa ANC ametoa onyo kwamba mjadala wowote kama condition ya chama cha upinzani kwamba Ramaphosa, Cyril Ramaphosa ambaye ndo rais sasa hivi wa South Africa na ndo kiongozi wa chama cha ANC, kwa aresign au akae pembeni ili waweze kuzungumza kuunda kufanya coalition, it's a no go land. Yani wamesema huo mjadala haupo juu ya meza. Yani wazungumze tu jinsi ya kushirikiana kuunda serikali, ila kwenye nafasi ya rais Cyril Ramaphosa, jina la Cyril Ramaphosa lisiguswe. Kwa hiyo it's a no go zone. Wamezungumza hivyo huyu katibu mkuu. Ni kama anatuma message mapema kwamba msije mkaanza kujadili kwamba condition iwe pia Ramaphosa hatumtaki. Na nafikiri wamesema hivyo kwa sababu kuna political rivalry ambayo ipo between pengine Zuma na kwa hiyo ni kuwaandaa jamani, kama tunazungumza tuzungumze kuanzia kwenye serikali za majimbo. Na majimbo ambayo yameleta changamoto kubwa kwa ANC ni Gauteng ambayo ni moja kati ya jimbo, ndani yake kuna Johannesburg humo, kuna Cape Town, lakini pia KwaZulu Natal ni moja kati ya jimbo ambalo na lenyewe limewaletea changamoto kubwa na ndio home base ya Bwana Zuma. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tu kwamba siasa za Afrika Kusini zimepata uelekeo mpya na chama cha ANC kimeingia kwenye rekodi ya vyama vya ukombozi, moja ya vyama vya ukombozi ambavyo tayari vimejikuta vimepoteza ile nguvu ya ushawishi kwa wananchi. Kwa sababu Kaka Sky, mwaka 2004 uchaguzi ulipofanyika wa Afrika Kusini, chama cha ANC kilipata asilimia 70 ya kura. Kwa hiyo ni landslide unaweza ukasema, walishinda, maana yake wanaunda serikali wenyewe, hawahitaji coalition yoyote. Lakini between mwaka 2000 mpaka mwaka 2004, mwaka 2004 mpaka 2019 ambapo walifanya uchaguzi mwingine, mwaka 2019 walipata asilimia 57 toka asilimia 70. Maana yake ni nini? Over the last decade ANC imeendelea kudrop, na between mwaka 2004 mpaka 2019 imekuwa ikidrop kwa kati ya asilimia 3 mpaka 4 ya ushawishi. Yani unazidi kushuka tu kila mkienda kwenye uchaguzi na kwa voters unazidi kupoteza nguvu ya ushawishi. Sasa uchaguzi wa sasa hivi wa 2024 ni ANC wanaelekea kupoteza kati ya asilimia 15 mpaka 18. Yani wana drop, kule ilikuwa 3 mpaka 4, ila huu uchaguzi drop yake ni between asilimia 15 mpaka 18. Kwa hiyo unaweza ukaona kutoka 57 mpaka sasa hivi wanakadiriwa kwamba hawawezi kutoboa zaidi ya asilimia 42, 44, 45. Kwa hiyo ni chama ambacho kimekuwa kikidrop, kikiporomoka. Sasa hili linaziweka siasa za Afrika Kusini kuelekea kwenye uelekeo mpya kabisa. Kwa miaka 30 ANC amekuwa na utawala, amekuwa akiunda serikali unchallenged.
Vyama hivi vingine vilikuwa vina mchallenge lakini kwa mbali. Kwa hiyo alikuwa anaongoza serikali, anaunda serikali, na kwenye uchaguzi alikuwa yeye akiendelea kushika hatamu. So ANC anaenda kwenye uelekeo wa chama cha KANU ambacho ni moja ya chama cha ukombozi cha majirani zetu wa Kenya, ambacho na chenyewe as we speak tayari hakiko relevant hivyo kwenye siasa za Kenya. Lakini pia chama cha ZANU PF au ZANU, of course baadaye walikuja kuunda ZANU PF baada ya muunganiko wa Patriotic Front na hiyo ZANU yenyewe, lakini before it was ZANU ambayo iko Zimbabwe, ambayo na yenyewe imepoteza hivyo vishawishi. Kwa hiyo hivi vyama vya kiukombozi muda unavyozidi kwenda vina lose touch na generation ya sasa, na vina lose touch na wananchi ambao walikuwa wanaipigia kura. Kwa mfano, surprising enough, ANC sio tu imeangushwa na young voters ambao wako Afrika Kusini sasa hivi, young voters ambao ndio wanaathiriwa sana tatizo la ukosefu wa ajira na wanaathiriwa sana na changamoto za kiuchumi mbalimbali. Kwa hiyo hawa ndio wamekisulubu chama cha ANC. Lakini mbaya, ANC alikuwa ana base kubwa vijijini. Pia rekodi inaonyesha hata vijijini support ya ANC imeendelea kudrop. Kwa hiyo maana yake ni nini? They are losing a grip of power kama chama tawala kwa watu wa vijijini na mjini. Mijini walishapotea kabisa. Yaani walishaanza kupoteza kabisa. Kwa sababu unavyozungumzia kwa mfano EFF, Economic Freedom Fighters, wao pamoja na ANC Cape Town, wao ndo wanaunda baraza la, yani kama sisi baraza la utawala wa jiji la Dar es Salaam lio linaundwa kwa coalition ya vyama viwili, kwa sababu EFF waliwa challenge kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ANC na EFF wameshakuwa kwenye coalition toka uchaguzi uliopita, wanaliongoza ili jimbo la mji wa Cape Town.
Mwaka 2021.
Kwa hiyo ile council ya Cape Town inaongozwa na ANC na EFF. Kwa hiyo wameendelea kuluzi ushawishi kama chama na hawajajifunza, kwa sababu kama ulitoka kwenye 70 ukaendelea kushuka ukafika mpaka 57, lazima urudi nyuma ujiulize wapi unakosea. Usipojiuliza na matatizo yakaendelea kuwa mengi, wananchi na wapiga kura watakupa majawabu na watakuadhibu. Kwa hiyo chama cha siasa ni kama chakula, kinapokuwa kitamu na wananchi wapiga kura wakaona ni kitamu, wataendelea kukila na kukiagiza. Ukisipowaletea menyu nzuri, chakula kina chumvi nyingi, hakifai, wananchi hawatakichagua. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme hivyo kwamba tumeingia kwenye uelekeo mpya wa siasa za Afrika Kusini, ambazo kwa watu wanaofuatiliaga bunge la Afrika Kusini wanaweza wakaelewa jinsi ambavyo huwa wanatifuana ndani ya bunge. Yaani rais anakuwa grinded na mbunge wako hivyo. Sasa you can imagine kwa kipindi hicho ANC bado walikuwa na nguvu. Je, nyakati hizi ambapo sasa hivi nguvu yao imeisha kabisa to the extent wanahitaji support kutoka chama kingine ili waweze kuunda serikali, itakuwaje? Kwa hiyo it remains to be seen, but it's a very interesting development ambayo imetokea kwenye siasa za ukanda wa Afrika, hasa kipande hiki cha kusini mwa Afrika, lakini na Afrika kwa ujumla, kwa sababu Afrika Kusini kama tunavyofahamu ni taifa lenye nguvu kiuchumi Afrika, na ni taifa ambalo pia hata kwenye nyanja za demokrasia linaangaliwa. Wamepiga hatua kubwa na siasa zao zimekuwa za kiushindani kweli kweli. Kwa hiyo tunaendelea kulifuatilia kwa karibu na tutaendelea kulichambua kwa sababu bado wana muda mrefu sana. Hata hiyo coalition agreement au makubaliano yatachukua muda, ni negotiation za muda mrefu, na hatuna uhakika pia kama wataingia na nani. It is tricky kwa sababu Democratic Alliance ni chama kinaonekana cha weupe. Je, ANC akiingia alliance na Democratic Alliance ambao ndio chama kikuu cha upinzani, wale wapiganaji wa zamani wakati wa ukombozi wakipigana kuiondoa apartheid policy au sera za ukandamizi za makaburu, wataonaje? Hawawezi kuona kwamba ANC inashirikiana na mtu ambaye ana historia au kipindi hicho huko nyuma watu weupe waliwaoppress. Kwa hiyo hiyo kisiasa pia ina sura yake. Je, ANC watashirikiana na Jacob Zuma na chama chake cha Jacob Zuma? Jacob Zuma ambaye ameshaingia nao kwenye mtifuano mkubwa mpaka kufikia kuanzisha chama kipya.
Je, Jacob Zuma wataweza kumcontrol hasa baada ya kujua tayari they are weak? Lakini pia Jacob Zuma pamoja na EFF ni watu ambao wanapigania sera ambayo inaitwa sera ya kuwaondoa watu weupe kwenye maardhi na kuwakabidhi watu weusi bila compensation. Kwa hiyo kuwaondoa kwenye ardhi kama ambavyo alifanya Mugabe Zimbabwe kipindi kile, waondoe, lakini ukiwaondoa usiwacompensate na ile ardhi wape watu weusi. Wao ni radicals, yani sera za EFF na sera za Umkhonto we Sizwe EMK party ya Zuma, hawa sera zao zina uradical fulani, na hata ukimwangalia Zuma wakati anafanya campaign ameenda kwa machifu kule KwaZulu Natal kwao, na ametangaza kwenye maeneo yote kwamba machifu wamekuwa hawaheshimiwi tena Afrika Kusini, ni ceremonial figure. Sasa yeye akishinda anataka awape nguvu machifu ya kufanya maamuzi na ya kiutawala. Kwa hiyo wale typical South African wanamuona Zuma anawarudishia nguvu kwenye jamii zao, ndio maana wamemuunga mkono kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo Zuma yeye anaenda kwenye siasa za mlengo mkali wa left na EFF ambao ni anti whites. Hata juzi wakati anazungumza Malema anasema kwamba hategemei ANC kushirikiana na chama chochote ambao ni puppets wa white establishment, kwamba ile establishment ya White House Afrika Kusini kuna vyama imeviundaunda pale. Kwa hiyo ANC wakishirikiana na wale watakuwa wanasaliti miiko ya ukombozi wa ANC. ANC na yeye mwenyewe pia amechombeza kwamba EFF tuko tayari kufanya coalition na ANC kwa sababu ANC ni chama ambacho kiko confrontable, yani you can confront them na wakapokea na mkazungumza, tofauti na vyama vingine kwa maana ya pengine DA pamoja na MK na hivyo vyama vingine. Kwa hiyo Malema amehint kwamba wako tayari kushirikiana na ANC, na nafikiri kama nilivyosema awali wameshashirikiana pale Cape Town, wanaiongoza Cape Town pamoja, lile baraza la uongozi la mji wa Cape Town. Kwa hiyo tayari wana experience ya kuwork pamoja. Na toni yake imepungua kidogo. Unajua Malema is vocal na very aggressive, lakini kwa sababu naye anatafuta coalition, ukipata nafasi ya kushirikiana na serikali mnaunda serikali. Kwa hiyo it is a plus kwake yeye kwa kisiasa, na hasa ukizingatia chama chake hakijafanya vizuri, kimedrop. Kwa hiyo akipata hiyo nafasi haiwezi kuiachia. Kwa hiyo it's a very interesting election. Imetufurahisha, imeshtua dunia, imeshtua pembe ya kusini mwa Afrika, amini eneo la Afrika ya Kusini, mataifa ya karibu pamoja na Afrika nzima.
Okay, sawa sawa. So kabla hujatoa maelezo yako, nataka ni kuulize hili Bwana Ali. Umesikia kwamba ANC haina ujanja, inabidi atengeneze serikali ya mseto ya coalition, na DA ndo wao ambao wanaaminika kama ni wazungu. Henry ameeleza vizuri sana, sisi tukaonekana wasaliti, lakini MK Party chake Jacob Zuma kimesema wazi kwamba hakiwezi kushirikiana na ANC as kama Rais Ramaphosa ataendelea kuwepo, it's either atoke. Na ANC wamesema wazi kwamba hiyo ya kuongelea Ramaphosa atoke is a no go zone. Ongea mambo mengine yote lakini sio hilo. Hiyo inakuwaje? Inamweka ANC katika katika dilema kubwa kiasi gani?
Kwanza kabisa naweza nikasema Jacob Zuma anafanya kitu kama tunasema kama anafanya revenge, ana pay revenge, yani analipa kisasi kwa ANC kutokana na ANC kwamba tunajua walichomfanyia, kwamba kuanzia mwaka 2017 ambapo Cyril Ramaphosa anakuwa kiongozi wa ANC, Jacob Zuma anashushwa chini, anajiuzulu ile nafasi. Kutokea pale anasumbuliwa mpaka inafikia mwaka 2018 sasa anabidi a resign, inabidi ajiuzulu uraisi. Bunge linamfanyia impeachment, yani linamtoa. Ni figisu figisu, na hili nitalielezea kiundani, lakini nataka niende kwa mtiririko maalum ili tuone mpaka tumefikia hapa imekuwaje. Baada ya kuwa anafanyiwa, kwa sababu sio Zuma tu, yani ANC. Ndio maana mimi ukiniambia kwamba je, wa South Africa wamepata mwanga mpya, mimi nitasema ni kitu kile kile, kwa sababu sawa tunasema kwamba Mwaka wa kwanza tunaanza na uchaguzi wa mwaka 1994 ambao ndio uchaguzi wa kwanza kabisa ambao Nelson Mandela, Rais Nelson Mandela ndo alishiriki sehemu ya ANC. Hapo ANC walipata asilimia ngapi? 63. 63 au 60 kama sijakosea, ila walipata asilimia 63. Sasa baada ya kuwa wamepata zile asilimia mwaka huo na 1994 ikatoka pale mwaka 99 anakuja Mandela ana step aside. Ana step kutokea pale sasa ANC haijawahi kuwa stable. Wamekuwa wanasumbuana, wanazinguana, wanagombana, na hicho sasa ndio kimekuja kuzaa hiki ambacho kimetokea leo. Unaweza ukaona huyu ambaye amemuongelea hapa Mwinuka, umeona Julius Malema mwenye chama cha Economic Freedom Fighters EFF amefukuzwa kama alivyosema mwaka gani? Mwaka 2013, wakati wa nani? Wakati wa Zuma. Alikuwa ni kiongozi wa vijana. Lakini baada ya kumfukuza, ina maana ametoka, ameanzisha movement, anaongelea yale yale, kwa sababu siasa zake yeye anaamini katika ujamaa fulani, kwa sababu tatizo kubwa la Afrika Kusini ni kwamba kuna inequality, hamna usawa katika kupata mema ya nchi. Mzungu anafaidika kuliko mtu mweusi. Kwa hiyo Malema amekuwa against hicho kitu. Umeona? Sasa Malema, Julius Malema, unaweza ukaona sasa akawa katolewa. Leo ukiangalia uchaguzi wa mwaka 2019 Julius Malema alikuwa na asilimia 8 na hivi hivi na kipindi hicho. Kwa hiyo kwa Julius Malema hamna kilichoongezeka. Lakini Zuma sasa hivi tunaongelea na asilimia 15. Hizi 15 za Zuma zimetoka wapi? Kwa sababu DA, Democratic Alliance, wana zile zile 20 zile zile. Hizi za Zuma zimetoka wapi? Hizi za Zuma sasa zimetoka kwenye zile zilizopungua za ANC, kwa sababu ANC alikuwa na uchaguzi wa mara mwisho na asilimia 57. Sasa hivi tunasema na asilimia 40. Bila shaka hizi 15 zimetoka wapi? Ina maana hizi 15 sasa hizi za Zuma zimetoka hapa kwa nani? Kwa ANC. Na kwa nini? Ndio maana nikasema tuziangalie numbers hizo, na nimekuchambulia hapo numbers, lakini tunaangalia kwa nini sasa Zuma akasumbua hivi. Kwa sababu anatokea KwaZulu Natal. KwaZulu Natal ni moja ya majimbo Afrika Kusini ambayo yana, ndio yani tunasema ni kambi, yani ni yana idadi kubwa ya wapigaji. Inaanza Gauteng, ambayo Gauteng ina siti kama 45 hivi, maana ina siti 45. Alafu unakuja yani ni kubwa na ina wapiga kura wengi sana. Alafu unafuatia sasa KwaZulu Natal, ndio jimbo la pili kwa idadi ya wapiga kura wengi, lakini sio tu idadi ya wapiga kura wengi, lakini pia idadi ya tunasema idadi ya siti kwenye lile bunge la Afrika Kusini. Sasa unaweza ukaona kwa nini Zuma kasumbua sana. Na KwaZulu Natal unavyoongelea Zuma anakubalika sana. Unaweza ukaona alivyokamatwa, alivyokuwa ndani, watu waliandamana kwa kiasi kikubwa sana, na baada ya kuwa watu wameandamana kwa kiasi kikubwa sana, wengine ilitokea waliumizwa, waliuawa, sababu tu anapambania Zuma, anakubalika sana. Kwa hapo ndipo kwanza Zuma alipoanzia kusumbua. Lakini sasa tuangalie historia kwamba hawa ANC ni chama tunajua ni chama cha ukombozi wa Afrika Kusini ambacho kilianza kama movement, yani kama vuguvugu, kama muunganiko wa kupambania ile apartheid, ya ile ubaguzi na unyonyaji ambao wakaburi walikuwa wanawafanyia watu weusi. Na ndio maana ikapendwa sana na watu weusi. Kwa hiyo wakati wanataka kuiachia nchi sasa, hiyo mwaka 1994 ukafanyika uchaguzi, Nelson Mandela akashinda, na kutokea muda huo sasa ANC ikawa inaonekana kama ndo kimbilio la watu weusi kuwasaidia kuwaondoa na unyonyaji wote ambao umekuwa unafanyika kwao. Lakini unaangalia sasa kutokea kipindi hicho, kama alivyosema ndugu yangu, wamekuwa wanapoteza ule mvuto. Wamekuwa wanapoteza, na sababu kubwa ya kupoteza mvuto sasa ndo kama hivi, zipo nyingi. Kuna hiyo ya kwanza ya migogoro ya wenyewe kwa wenyewe, wamekuwa wanagombana. Ukiangalia Thabo Mbeki ya kumaliza mwaka 2009 anakuja anatumbuliwa, yani anaondoka, ilikuwa amebakiza kidogo amalize, hakumaliza. Unakuja kwa Zulu mwenyewe ndo kama hivyo, hakumaliza. Maana Zulu ni rais Zuma. Zuma anakuwa ni rais wa tano. Tunaanza na Nelson Mandela, akaja Thabo Mbeki, akaja yule ambaye alimpokea Thabo Mbeki kwa yule muda uliobaki, then watatu akaja Zuma wa nne, ina maana Cyril Ramaphosa wa tano. Sasa unaweza ukaangalia hapo Zuma mwenyewe imeisha hivyo hivyo kwa kugombana gombana, lakini pia viongozi wamekuwa wala rushwa, viongozi wa ANC Wamekuwa wala rushwa sana. Sawa, unaweza ukaona Zuma mwenyewe alikataa kuchunguzwa. Alikataa kuchunguzwa kwa nini? Lakini mbali na Zuma unaweza ukaja kwa Ramaphosa mwenyewe ana skendo zake. Kuna ile skendo ya kuuza nanili kifaru, umeona? Lakini kuna pesa zilipatikana zile na akahusika kuficha ule wizi zaidi ya dola milioni 4, ukiziconvert ni pesa nyingi sana kwa kiongozi, namna zilivyopatikana kwa sheria za utumishi sio vizuri.
Zuma alikuwa na msala ule wa ile familia Gupta Kihindi fulani.
Ndio.
Ilikuwa nini ile? Si ya mahela pia.
Of course ilikuwa ni issue ya wale jamaa kupata kama tenda hivi za serikali na una upendeleo, na walikuwa wanafanya biashara ambazo ni kinyume na sheria.
Okay.
Kwa yale yale.
Sawa. Tunarudi kwenye huduma sasa za kijamii, vitu ambavyo vinawapa hasira sana wananchi. Leo tunaongelea Afrika Kusini, umeme unasumbua, yani unakatika, yani bongo wenyewe tunasubiri. Wanakuambia wenyewe leo kabla sijaingia kwenye session nimeongea pia na mtu ambaye yupo kule Afrika Kusini, yupo sehemu moja ya Cape Town inaitwa Bellville. Nimeongea naye nikawa nimeongea naye akawa ananiambia yani sasa hivi ni hatari. Sometimes umeme unakatika kwa siku hadi mara tatu unakatika umeme. Umeona, na mgao wao wenyewe mna maana mnapata baada ya masaa matatu manne unakatika, mnasubiria tena yale masaa, hivyo mfumo huo. Na Afrika Kusini umeme wao wanategemea sana wa coal na nuclear. Ndio umeme mkubwa sana wanategemea wao. Umeona? Sasa au ni unaweza ukaangalia hapo huduma za kijamii, maji yamekuwa ya shida Afrika Kusini. Unakuja mifumo ya taka. Mifumo ya taka baadhi ya majiji kama Johannesburg imechoka. Leo ukienda Johannesburg, bahati nzuri na mimi mwenyewe nimewahi kufika, unakuta pale mjini mifumo ya sewage imeshaanza kuchoka, inataka iwe kama hapa tunavyoona pia huku kwetu Kariakoo sometimes unaona mifumo ile inavyosumbua. Umeona? Sasa unaweza ukaona, lakini mbali na hapo unakuja inequality, tofauti la gap la kimaisha. Unaenda unakuta wenyewe watu weusi wanavokaa kule kwenye zile slums, lakini ukija sasa kwa wenzetu, kwa hawa tunasema kwa hawa wazungu whites wanakaa katika mazingira ambayo kusema kweli ni mazuri sana, mitaa tulivu, wanakaa wenyewe kama wenyewe.
Ndugu yetu Whites,
Mtu mweusi kule huwezi ukamuona amesogea. Bahati nzuri kama ninavyosema hivi vitu naongea mimi mwenyewe nina experience navyo. Nimeenda Afrika Kusini, nimefika Cape Town, nimefika Joburg, umeona. Kwa hiyo unaweza ukaona na nikopo hapo sehemu inaitwa Bellville kule wanakaa ni watu unaweza watu hao watu wazungu unaweza ukaona utofauti. Umeona. Tunatoka hapo tunakuja sasa kuangalia hiyo nimeongelea yani inequality na haijabadilika tangia muda ule. Umeona? Yani kukosa uwiano wa kimaisha na haijabadilika kutoka muda ule. Miaka hiyo sasa ANC sasa ilivyoaminiwa sasa ipambanie hivi vitu viweze kukaa sawa miaka hii 30 kutoka mwaka 1994 mpaka leo mwaka 2024, miaka 30. Tunatoka hapo tunakuja shida nyingine ambayo pia ambayo sasa imekuwa inaleta tatizo na wananchi kuzidi kukilaumu chama chao hichi cha ANC, mbali na rushwa na ukosaji wa usawa. Na unaweza ukaona nimeshaongelea swala la mgogoro ile ambalo ugomvi pia umekuwa huu unawakumba, wanagombana wenyewe kwa wenyewe, umeona. Sasa labda kitu kingine naweza nikakigusia cha kitu kingine cha kuhusu chama labda cha DA. Chama cha DA, niruke kidogo. Chama cha DA kama DA ni chama ambacho Afrika Kusini kuna wazungu ambao sio wengi sana kama watu weusi. Na hiyo chama ni Democratic Alliance. Ni chama ambacho wazungu wengi sana, yani hii tunaona 22% ambayo imekuwa ni constant ni hao wazungu ambao wamekuwa wanaingia kwenye hicho chama cha DA, na kiongozi wao ndio huyo tunasema John Henry Steenhuisen, ambayo sasa huyu John Steenhuisen sera zake yeye, au ukiangalia na hizi sera za ANC zinakuwa ni sera ambazo kidogo kusema kweli zina utofautiano, kwa sababu huyu John Steenhuisen kwanza ANC wenyewe wapo ni marafiki wa Urusi. Ni marafiki wa Urusi. Tunaona kwamba Jacob Zuma aliingiza BRICS, aliingiza South Africa BRICS kwenye umoja wa BRICS.
South Africa.
Lakini mbali na hapo, kitu kingine tunachokiona kwamba tunaona mahusiano, ule mkataba aliotaka kuwapa umeme ukawa umezuiliwa, unaweza ukaona na mahusiano mengine. Unaweza ukaona kipindi kile Putin anataka aje, wakataka hata wasimkamate na nini, vitu kama hivyo. Lakini Steenhuisen ameenda Ukraine, Ameonana na rais wa Ukraine kuonesha support yake yeye ni kwa Ukraine. Unaweza ukaona hapo Steenhuisen, na hii tutaitumia mbele kwenye kuona kwamba je, alliance itakuwaje na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo Afrika Kusini kusema kweli, na shida nyingine kubwa tunaweza tukaona tatizo kubwa ni kwamba uchumi ule kina wameingia hawa kina, kwanza kabisa mimi naweza nikasema haya mazingira hata ya kugombana ANC ni faida kwa nani? Faida kwa mtu mweupe, kwa sababu mtu mweupe wanaweza kuwa sio wengi, lakini ndio ambao wameshikilia uchumi wa wapi? Wa Afrika Kusini. Wale ndio wameshikilia uchumi wa Afrika Kusini. Ukiongelea South Africa wana under license nyingi sana, sijui lotion zile kubwa za Nivea, brand kubwa kubwa, sijui Dove, brand zile kubwa kubwa, magari wanatengeneza sasa hivi mpaka Toyota Fortuner wanatengeneza, sijui Corolla wanatengeneza, wanatengeneza BMW, wanatengeneza magari karibu magari unayojua wewe karibu yote pale South Africa. Huruhusiwi kuja na gari yako ya nje. Ikigundulika kama ni labda hii hapa ni IST imeingia, wanachofanya wanaichukua hii imetokea yani China, wanaenda wanaipeleka kwenye crushing pale, wanaibonda bonda, wanaiharibu. Yani wenyewe wanataka gari zao ni pale pale wanatengeneza magari yao. Hao ndio Afrika Kusini. Kwa hiyo ni watu ambao wana mifumo, lakini hii mifumo unaongelea hivyo viwanda vyote, hizo establishment zote, makampuni makubwa ni yako chini ya nani? Yako chini ya wenyewe wa nani? Wazungu. Asilimia kubwa uchumi umeshikiliwa na mzungu. Mtu mweusi ameachiwa yeye siasa kama hivi, watakuwa wanagombana, wanafanyaje? Hao ndio wamebakia na siasa. Na huo ndo ukweli. Kwa hiyo sasa shida ya Afrika Kusini kwa muda wote huu wamekuwa wanagombana, wanafanya, na hii ndio imepelekea kushuka sana kwa kutokana wanagombana, lakini sasa watu wanakosa option kama hivi, hawezi akachagua DA kwa sababu anaona DA mimi nikichagua nitakuwa kama na usaidizi, japokuwa kama ulivyosema DA ina viongozi ambao ni weusi, lakini kwenye DA, Democratic Alliance, viongozi tunaweza tukasema weusi au tunaweza tukasema au wanachama weusi sio wengi sana, na wengi wanachukulia ni kama usaliti kuwa mwanachama wapi wa DA. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa linamtambuka, yani shida hii inapelekea shida hii, shida hii inapelekea shida hii toka mwaka huo 1994 mpaka sasa hivi miaka 30. Na kitu kingine kama alivyosema, tukisema kwamba vijana, maana unaweza ukaona miaka 30 ni generation ya vijana ambao wanakuwa wanazaliwa kabisa kwa kipindi hicho. Lakini vijana unaweza ukasema ni sababu, lakini kitu kingine pia cha kuangalia Afrika Kusini kuna shida pia wenye wahamiaji. Siwezi nikasema kwamba kwa sababu eti Mtanzania anaenda, Mzimbabwe anaenda, kwamba wao pia ndio sababu kwamba wale wenyeji wa pale kukosa, kwa sababu shida nyingine kubwa ni kukosa ajira, kwamba wao labda ndio sababu, kwa sababu tunaona Afrika Kusini kwenye hamna ajira, na hizi ajira wenyewe wanalalamika. Ukiangalia wazawa hawataki kufanya kazi, na hiyo ndo shida kubwa, hawataki kufanya. Lakini mtu mweusi akienda pale anapambana, anafanya kazi, anaenda kwenye mashamba ya maepo, anaenda kwenye, lakini wazao wanaamini na wanalalamika, wanasema mtu wanasema nchi za jirani wanakuja wanatuchukulia kazi, lakini wale wale ukiangalia ndio wanaofanya violence. Afrika Kusini kuna violence sana, kuna violence sana. Ukiangalia wanaharibu mifumo ya treni, hawataki treni ifanye kazi. Kwa nini treni ifanye kazi ile ya mjini? Lengo ni nini? Lengo ni kwamba wanataka, tunasema hawataki treni zifanye kazi, lengo zile taxi, yani kuna haisi fulani kama ile watu waliona Yanga ilipanda, zile ndo taxi ambazo zinazunguruka zifanye, madereva taxi wanataka zifanye kazi, na wale ni watata vibaya mno, mpaka madereva Uber sometimes wanawaua. South Africa ukiongelea pia violence kama hizo ni nyingi sana, lakini serikali imefanya imeshindwa. Askari wa Afrika Kusini muda wote ana bastola, muda wote unamkuta na bastola kiunoni, which ukija Tanzania mambo hayo hamna. Kuna
Hey, bana, South Africa kuna crime. Naonaga video nyingi sana Twitter watu wanashare. Da, yani mtu ameingia tu ta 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 amesepa.
na duniani ukiongelea Afrika Kusini ndo moja ya masehemu yale yana crown, yani yana crime vibaya mno, yani crime rate kubwa sana.
Prone to crimes. Crime rates.
Imagine ukiingia Johannesburg, labda nasemea mfano, kuna baadhi ya maeneo una simu yako nzuri, anakuja tu kijana wa kirangi hapo colored, kwa sababu South Africa kuna wale Wazulu, kuna wale pia macolored wale wa rangi rangi, anakuja tu pale kijana mmoja anakwambia naomba simu, utaki anakutolea silaha, vitu kama hivyo.
Na anakutandika kweli ukileta mchezo.
Na kuna bila shida. Kwa kuna mitaa uwezi ukatoa simu yako eti au kitu chako, yani unajua kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona ninachojaribu kuongelea kwamba it's rotten, yani violence miaka hii ya ANC imeleta matatizo kama haya, lakini sasa watu hawana option, ndo kama hivyo. Sawa, sasa hivi wamemchagua Zuma, lakini Zuma alikuwa umo umo. Sema kitu tunachoweza nikasema kwa Zuma, tunaona alimekisema Mwinuka, alikuwa na ile wanyang'anye Ile sheria ya kunyang'anya ardhi, unyang'anywa ardhi alafu hamna compensation. Lakini alikuwa anajaribu, tayari mifumo imeshashikiliwa na wazungu, wameshikilia, wana grip na wameshaona wazungu kilichotokea hapa Zimbabwe. Wanaona kabisa Zimbabwe walifanya uzembe, na baada ya kuwa wamefanya like wanaona Zimbabwe wale walivyofanya uzembe wakatolewa. Tunajua kwamba Zimbabwe kuna viongozi, kuna wazungu walitolewa pale, na baada ya kuwa wametolewa tunaona mifumo ya Zimbabwe ikawa imefeli. Maana walikuwa wazungu wengi tu kama walivyo South Africa. Kwa hiyo pale South Africa wanajua kabisa ipo siku na si hawa wanaweza wakatufanyia hivi. Ndio maana ukiangalia pesa zote zimo mule. Sawa, leo mzungu anapata hela nyingi, lakini anachowalipa wale watu weusi labda wafanyakazi si kingi kama kile anachokipata. Ndio maana kina Malema, kina Zuma wamekuwa wanatamani sana kubadilisha mfumo, lakini mfumo wa Afrika Kusini kusema kweli ni mgumu sana. Na tukija kwenye alliance ambayo aliongelea ndugu yangu hapa, alliance kweli ina option kwa sasa hivi ANC kusema ataungana na, kama ataungana na DA, ata hizi asilimia tuassume labda atakuwa na asilimia DA atakuwa na asilimia 22 let's say, afu yeye ANC ana asilimia 40. Kwa hiyo kama wakiungana atakuwa na 40 na 52. Na hiki kitu hatujakielezea. Unajua bunge la South Africa lina siti 400. Na ili uweze kuongoza, wewe uruhusiwe kuongoza nchi au kuongoza serikali unatakiwa uwe na siti za 201. Kwa hiyo siti 201 kati ya 400 tayari unakuwa umevuka ile gap ya nini? Umevuka ile asilimia 50, unakuwa wewe unaongoza by majority. Kwa hiyo ukiweza kuongoza hapo, ina maana chama chako sasa ndo kitaweza kufanyaje? Kuchagua rais, kwa sababu kura si zitazidi. Ambapo rais huyo anatakiwa wakati wa kuchaguliwa sasa atoke awe ni sehemu ya nini? Ya lile bunge. Kwa hiyo baada ya kuwa anapata ule ubunge sasa ndo ataachana, atakapopata ule urais sasa ndio ataachana na nini? Na ubunge. Kwa hiyo sasa huo ndo mfumo, na ambapo kwenye kupiga kura sasa wanakuwa huko wanapopiga kunakuwa kuna ballot tatu, yani kuna masanduku matatu. Ambapo sanduku la kwanza sasa linakuwa ni sanduku la kuchagua chama, ambacho hicho chama kinakuwa kina kiongozi mkuu. Ndio hapo Zuma sasa alipigwa akaambiwa wewe huwezi ukatokea, ila chama chako kitakuwa kipo tu pale, kwa sababu wewe huruhusiwi. Huruhusiwi kwa nini? Kwa sababu umekuwa convicted, yani una uhalifu, yani sheria haziruhusu mhalifu aweze kugombea, yani kuwa mwakilishi wa chama. Yani ile inakuwa ni chama na uwakilishi, na ni vyama tu haviruhusu private candidates. Alafu ballot ya pili sasa inakuwa ni regional, yani kwa ajili ya uwakilishi wa majimbo. Alafu ya tatu ni uwakilishi wa province, ambazo hizo province ziko 9 Afrika Kusini. Ndo kuna hizo sijui KwaZulu Natal, kuna Gauteng, kuna Mpumalanga, kuna Eastern Cape, Western Cape, hizo umeona.
Malanga
Kwa hiyo huo nadhani ndo mfumo ambao unaenda na wana aina ya demokrasia inaitwa representative democracy. Yani wabunge wanaochaguliwa na wananchi ndio ambao wanamchagua nani? Wanamchagua rais. Kwa hiyo unaweza ukaona ni umuhimu kiasi gani hizi kura zizidi 50%. Kwa hiyo tulichokuwa tunajaribu kukiongelea hapa kwamba ANC hawezi akafikisha hizi 50%. Kwa hiyo mpaka tunaingia kukaa kwenye session yetu hapa, kama alivyosema Brother Sky, ANC ana asilimia 40, sio 40?
Yeah.
Yeah. Alafu DA ana asilimia 22, Zuma ana asilimia 15, lakini tuna wengine wana 16 na EFF wana 8. Sasa unaweza ukaona hapo anatakiwa aingie alliance, na scenario alizonazo either aingie na DA, akiingia na DA ukijumlisha zile sasa 22, ukajumlisha na 40 itakuwa na 52. Lakini anaweza kaingia na Zuma, zitakuwa wana ngapi? Wana ukichukua 40 ukajumlisha 15, 22 ukajumlisha na 40 zitakuwa ni 60, zitakuwa ni 62, si ndio? Hizi za DA akiungana na DA.
62.
Lakini ukija na Zuma sasa, Zuma ana
55.
500.
15, itakuwa ni 55. Kwa hiyo pote ataweza kuzidi, lakini Zuma kaishasema sana. Zuma kama nilivyosema, na yeye anataka revenge sasa. Anasema kwamba mimi siwezi nikaungana mimi na ANC. Lakini sababu kubwa tunaelewa kwamba ni sababu ya yeye bifu lake na nani? Na Ramaphosa, kutokana na mambo yaliyotokea mpaka yeye akamfanya akatumbuliwa, akaondoka kwenye urais. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo, hiyo ni scenario ya kwanza ya muungano, kwa atakuwa na option hiyo, lakini Zuma akakataa. Kwa hiyo option iliyobaki ya DA. Kwa hiyo itakuwa ni swala ambalo lina discussion nyingi, kama alivyosema ndugu yangu, tutakuwa tunaangalia na kuona linaendeleaje vile tuweze kuwajulisha. Kwa hiyo so far naweza
Very good, very good. Sasa nataka nijue Inavyoonekana Ramaphosa of course lazima atakuwa option ya kuwa na alliance, muungano wa serikali watafanikiwa na ANC itashirikiana na chama chochote pale. So Ramaphosa bila shaka watamchagua awe rais, lakini hatakuwa na nguvu kama zamani. Challenge ikoje kwake?
Mara nyingi Sky, tunapotengeneza serikali ya mseto au chama au nchi inapoingia kwenye serikali ya mseto, huwa ile serikali inakosa nguvu ya kufanya maamuzi ya haraka, na wakati mwingine kwenye siasa maamuzi yanatakiwa yafanyike na yafanyike haraka. Sasa kwenye mazingira ambayo mpo na ushirikiano, maamuzi huwa ni by consensus tunasema, yaani lazima muafikiane, kila mnachotaka kufanya muafikiane. Kuna ishu ya sera kwa mfano za nchi, hata manifesto ile ilani ya uchaguzi, ANC wana ilani yao na Ramaphosa wakati wa campaign trail amesikika akizungumza kwamba watu wengi wananilaumu mimi nimekuwa too soft. Anasema I'm not soft, anasema sikutaka kuwa dikteta. Mimi nilikuwa naangalia jinsi ya kufanya reconciliation ya nchi kwa sababu kulikuwa kuna mvutano mkubwa mkubwa sana, na hiyo anaizungumzia hata kitendo cha yeye kumpardon Jacob Zuma, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaandamana sana, kwa hiyo kulikuwa kuna vurugu nyingi. Kwa hiyo ili ku calm down ile situation ilibidi kwanza aserve muda mfupi sana in prison 3 months, lakini pia ampardon kama rais. Kwa hiyo hiyo yote anasema yeye alikuwa anafanya vile kama kiongozi kwa sababu tayari nchi ilikuwa kwenye fractions, na nchi inapokuwa kwenye fractions lazima uone namna ya ku accommodate interest za kila upande unaohasimiana ili mambo yaende. Na akaendelea kusisitiza kwamba hana mpango wa kuwa dikteta. Kwa hiyo anaamini anything on the contrary alichokifanya angekuwa ana portray picha yeye kuwa dikteta. So that is one. Two, sera za ANC, hii Umsizwe Umkhonto weSizwe ambayo ni MK, ni chama cha Zuma, kinaamini kwamba ANC wanatakiwa wachukue kwa nguvu ardhi ambayo watu weupe wanaitumia na warudishe kwa watu weusi.
Mkhonto Wesizwe.
EFF at the core of its policy wanaamini ni radical chini ya Malema kwamba ardhi lazima irudi, na wao wanasema they are against the whites na unyonyaji wote wa kihistoria ambao umekuwepo. Kwa hiyo ni lazima ardhi irudi. Yaani wao leo hii wakipewa ile nchi, Malema yeye sera yake na chama chake, rudisheni ardhi kwa watu weusi na bila compensation, kwa sababu hii ardhi mliinyang'anya, hamkupewa kwa utaratibu wa kisheria. Sasa ANC ana compromising tone, na hii ilitokea toka kwa Mandela mwenyewe, baba rais wa kwanza wa baada ya uchaguzi wa kidemokrasia wa 94, baba wa taifa la South Africa. Yeye alicompromise kwamba hatutawafukuza, hatutawanyang'anya, so there was a kind of political compromise na utawala ule wakikaburu by then. Sasa ANC imekuwa ikicheza hivyo ikiamini stability ya nchi, kwa sababu hawa watu weupe wameshika uchumi, mtu mweusi bado yuko weak, hauwezi kuwa confront, bado nchi ilikuwa inahitaji kama some sort of compromise. Kwa hiyo alienda hivyo. Hawa wawili hawataki hiyo compromise. So coalition yoyote na hawa, na Malema amezungumza jana, amesema hivi, tunapoenda kwenye coalition, swala la ardhi kunyang'anywa kutoka kwa watu weupe halina mjadala, kwa sababu ndio sera kuu ya chama chako na kila chama kina sera zake. Kwa ndio maana anasema kutakuwa kuna clash of manifestos. Hizi manifesto za ANC, manifesto ya EFF, na kama watakubaliana na hawa MK ya Zuma, ni sera ambazo hazishabiani. So kutatakiwa kuwe kuna compromise, watu wakae mezani, bwana, hapa tutaenda hivi, tutafanya hiki. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuna predict kwamba utakuwa ni wakati wenye vurugu nyingi sana hapo katikati. Mind you, ukishaingia coalition, let's say ANC akifanya coalition na MK party ya Zuma au akifanya coalition na EFF, the understanding is like this. Ikitokea wamegombana, hawataki kuelewana, Chama kimoja kikajitoa kwenye coalition, maana yake serikali inaanguka. Kwa maana yake again hakuna predictability. Yani hatuna siasa ambazo you can predict the next year kwenye hii coalition nini kitatokea. So this is a typical scenario ambayo inaweza ikatokea kwamba hakutakuwa na uncertainty, I mean certainty, na hakutakuwa na predictability. Serikali ikiwa moja ina majority votes, kuna predictability kwamba hii serikali itaunda serikali, whatever happens, hii serikali ndio itatawala, ndio itashika dola kwa muda huu mpaka uchaguzi pengine utakafanyika. Otherwise kama ANC ambavyo wanafanya, wamuondoe rais wao wao wenyewe. Lakini kwa sasa hivi coalition ya EFF na ANC inaweza ikafa, alafu EFF akajiunga na MK ndani ya bunge, wakawa wanaamua kushirikishana kumkwamisha chama tawala. AD, I mean DA, sorry, pamoja na chama tawala wanaweza wakaungana, lakini for how long hii ndoa inaweza ikadumu? Kwa hiyo ndio maana nasema yani it is a very delicate situation ambayo taifa la South Africa limeingia na ni ngumu sana kupredict nini kitatokea. Na ukimsikiliza Zuma amefanya press conference, na press conference ya Zuma ni ashari, yani ni press sio angalau Malema na wale DA wameongea katika namna fulani ambayo tuko willing, tunaweza tukazungumza kushirikiana. Zuma ameanza kwanza kwa kusema uchaguzi umekiukwa, I mean, kuna baadhi ya sheria na taratibu za uchaguzi zimekiukwa. Kwa hiyo ameanza kuleta suggestion na chama chake kwamba ifanyike vote recounting. Hii maana yake ni nini? Maana yake kura zihesabiwe upya, Sky. Sasa unaposema kura zihesabiwe upya, that is a disruption by itself. Maanake unaposema zihesabiwe upya, maanake hawa wanaohesabika kwamba wameshinda sasa hivi, hata hiyo asilimia walionayo it is in air, yani haieleweki kwamba ni hiyo hiyo 40% ya ANC sio yao, tufanye upya. Kwa hiyo anasema japokuwa sisi tumeshinda kwa asilimia 15, na akasema ANC na Ramaphosa wanatakiwa waelewe kitu kimoja. Kama hiki ni chama ambacho kina miezi michache sana in existence, kimepata asilimia 15, hii ni nini? Maanake wananchi wana communicate kwamba wamechoka. Kwa hiyo na the only way ya kukufikishia ujumbe kwamba wamekuchoka ni chama kipya, hakina muda mrefu, wamekipa ushindi mkubwa, kimefikia kuwa chama kikubwa cha upinzani cha pili. Kwa hiyo the situation ya siasa za Afrika Kusini kwenye hii coalition ziko tricky, kwa sababu kuna watu ambao Malema na wenzie wananyapia, tunaweza tukasema, yani wanaona kama hapa kuna mkate, kuna kipande cha keki hapa na sisi tunaweza tukapata. Wakiingia manake mawaziri na pengine kwenye majimbo ambao wameshinda wanaweza wakapewa nguvu ya serikali kuongoza wao kama EFF, lakini pia wanapata resource, ruzuku itakuwa kubwa kwenye chama na wanajiposition zaidi ndani kuelewa kila kinachoendelea.
So as we speak, wakati tunaongea hapa, kiongozi wa DA, Bwana John Steenhuisen amesema kwamba makubaliano kati ya ANC, EFF na chama cha Jacob Zuma MK itakuwa ni doomsday coalition. Na akaongeza kwamba ameongea na press conference, kwenye press conference, na kwamba his party will rescue South Africa from this. Kwa hiyo atapambana kadri awezavyo kuweza kuokoa katika hili janga hivi vyama vitatu vikikutana. Anasema the DA will not bury its head in the sand, for that is the task of leadership, he says. Steenhuisen says the DA has initiated exploratory talks with other political parties. Kwa kimsingi DA haitakubaliana coalition ya hivi vyama vitatu. Maana yake nini?
Maana yake ni kwamba kama umenotice hapo, maana yake DA hawamtaki Zuma. Hawamtaki Zuma kwa sababu gani? Amesema coalition ya ANC, DA na MK itakuwa ni doomsday. Kwa watu wasiofahamu, doomsday ndo ile siku ya mwisho ya kiyama, yani ile siku ambayo kutakuwa kuna Yani dunia ina disintegrate.
Kiama.
Ndio ametumia hilo neno kwamba itakuwa ni doomsday. Kwa hiyo you can understand ana signal. Na uzuri kwa idadi ya kura walizonazo, they don't need kuzungumza na kina Zuma, sababu coalition inaweza ikawa ya namna nyingi. Mnaweza mkawa na coalition hata kama tayari mna let's say 62%, still mkasema kwa sababu tunataka na bungeni tuwe tuna nguvu, kwa hiyo ukaongeza na chama kingine. Na nafikiri DA wamekuwa wakiongea na IFP, kuna chama kingine cha KwaZulu Natal pale ambacho kina influence kwa Zulu, wamekuwa
Kile cha chini.
Inkatha Freedom Party.
wakizungumza na hawa Inkatha exactly. Kwa hiyo anaposema tumeshaanza na vyama vingine, hila hajawataja EFF. Maana yake ni nini? Sisi kwenye sheria huwa tunasema if you are not mentioned, the mention of one thing maana yake is the exclusion of another. Kwa kama ameitaja hicho alichokitaja, maana yake ana signal kwa watu wa unajua hapa wanatumia na message hawa watu. Malema amesema tuko tayari kushirikiana na ANC. Amesema hivyo. At the same time Zuma amekuja amesema kwamba kuwe na recount, haya matokeo hayafai. Huyu wa DA hajasema hivyo, ila anachosema wasije, unajua nao wana intelligence zao za vyama, eh? Kwa hiyo inawezekana kuna taarifa wanazipata kwamba kuna watu wana suggest kuwe kuna coalition ya namna hii. Kwa hiyo unaisquash mapema, msipotezeane muda, kwamba the only coalition hapa maanake either iwe ni DA na ANC au DA, ANC na chama kingine, sio MK. Kwa hiyo mkizungumza hilo litoe on the table, kama wao ANC walivyosema swala la kwamba Ramaphosa aondolewe kama ni condition ya chama chochote kinachokuja kunegotiate na ANC, that is a no go zone. Wameshaweka hiyo condition. Sasa ukiangalia mpaka sasa hivi wamemkataa MK ambaye ni Zuma.
Maana hapo wamemkataa MK.
Kwa hiyo maana yake Zuma is isolated in this, kwa sababu EFF na DA wanaonekana wote wako willing kufanya kazi na ANC. Kwa wao wanaamini it's a new political dawn. Kwa hiyo wanataka waingie kwenye hiyo mpya, maisha yaendelee. Zuma anataka kuwakomesha kutengeneza legacy, kwa sababu kwanza Zuma can never be a president and Zuma can never be a member of parliament kutokana na conviction aliyoipata, hawezi. Kwa hiyo Zuma will be pulling the strings from behind, ndio atakachokuwa anakifanya, anachezesha tu kamba zile. Kwa hiyo maana yake ni nini? Lazima a inflict maximum pain kwa ANC. Hiyo ndio pleasure atakayoipata, kwa sababu angekuwa na nafasi ya kupata uongozi angekuwa a bit soft. He is not soft because he is after revenge, kama alivyosema Masubi. Yaani yeye anachotaka hapa ni kwamba hawa watu they should remember the name Zuma. Ndo nafikiri ndo target yake kwamba Zuma alileta, baada ya yote aliyoyapitia, pia anataka kuclean jina lake.
No.
Kumbuka ana conviction. Kwa hiyo kwenye siasa za Afrika Kusini, Zuma is a convict, ni mhalifu na amekuwa embroiled na kwenye mambo ya rushwa na kwa hiyo pia mission yake nyingine huenda ni kutaka kutengeneza legacy yake mwenyewe mpya kutoka kwenye ile legacy ambayo imeshachafuka, kwa sababu legacy yake ya kupigania uhuru na kila kitu ishachafuka hapo katikati kutokana na hizo tuhuma za rushwa na vitu kama hivyo.
Ndo wapambania uhuru wale. Chachafuka. No.
Kwa hiyo tuendelee kufuatilia, lakini coalition haiepukiki, lakini coalition likely hapa inayoweza ikatokea kwa mazingira yalivyo, Zuma kuingia kwenye coalition na ANC hatujui, labda kwa sababu kwenye siasa pia wanasiasa sometimes huwa wanaongea hivyo ili kuongeza nguvu ya negotiation on the table. Kwa hiyo kuna watu wa ANC wanataka watu kwa maana ya vigogo ndani ya chama cha ANC. Kuna baadhi yao wanataka ANC ishirikiane na Zuma. Zipo hizo hizo fraction ndani ya chama, na wapo ambao wanataka ANC ishirikiane na EFF kwa sababu tayari wameshashirikiana na wanaamini in a way hawa ni watu wanawafahamu, maybe there is a way they can compromise with them.
Ndo hiyo, ndo hao wao yani.
But again it remains to be seen, kwa sababu shida ya Zuma hamna nafasi atakayoipata, tofauti na Malema.
Ndo hao.
Malema anaingia bungeni, at the same time Malema anaweza akapata nafasi kwenye serikali hiyo ya coalition. Kwa hiyo he has everything to win. Zuma has everything to lose. Watakaofaidika ni wale watu ambao ni vijana wake walio kwenye chama pale, na nimeona pia anamtanguliza binti yake. Kuna binti wa Zuma yupo naye sana kwenye uchaguzi na hata kwenye press yuko naye pembeni.
Maana Zuma na mtoto pia wa miaka 2.
Maana yake kwa maana of course yuko vizuri kwenye eneo la watoto Zuma.
Kwa hiyo inawezekana huyu binti anamtengenezea namna aje awe kiongozi wa kile chama, sababu nimemuona pale anamweka front.
Yeah.
Sasa that speaks volume. Kwa hiyo kama wanaweza wakamwaccommodate huyu ili aweze kuingia kama a rising star kutoka kwenye familia ya Zuma kwa kupitia mwamvuli wa baba yake, those compromise can be striking. Lakini as we speak ni rahisi sana ANC kuongea na DA na EFF na vyama vingine kuliko MK, kwa sababu mission ya Zuma, it seems he's after revenge. Kwa hiyo yeye hahitaji mambo yaende yanyooke, yaani yeye anataka mtifuano, na amesema msipofanya recount msilaumu. Yaani maana yake ni kama anawa incite pia watu kujiandaa kufanya violence na kupinga matokeo ambayo yameweza kufanyika.
Na kuna kitu fulani inabidi ukiangalia kwa jicho la mbali sana, ukiangalia kwa jicho la moyo. Kwanza cha kwanza nitaanzia kwenye hii kauli ya Steenhuisen. Huyu Steenhuisen aliongea pia hiyo kauli mwaka 2021 kwenye ile alliance unavyosema aliungana ANC katika uchaguzi ule wa municipal ule wa serikali za mitaa, waliungana Johannesburg na Cape Town bila shaka, wakawa wameungana, akasema kwamba hiyo ni doomsday, ni doomsday kwa sababu kuona coalition, kwa sababu kuona kura zinaweza zifanyaje zisitoshe.
Yes. Municipal. Coalition.
Nadhani karudia tena hiyo, lakini obvious hana ujanja kwa sababu ana asilimia 22. Kwa hiyo mwenye maamuzi pale ni ANC aungane na nani.
Na nani?
Lakini sasa kwa ANC Zuma ambaye ndo ana majority, kwa sababu ANC ana 40, ana 40, hata akiungana na EFF hazitoshi.
EFF sasa hivi kwa rekodi sasa hivi ana 9.5.
Hazitoshi. 9.5.
Kwa hiyo
Inatakiwa 51, remember.
unless huyu ANC apate zaidi, akipata 42, which is said kwa wataalamu wa polls wanasema anaweza akafika 42.
Anaweza.
Kwa hiyo akifika 42 lazima aungane na one of the major political party.
Hapo itakuwa rahisi kwake.
Kwa hiyo atachagua either ni DA, MK au EFF. Kwa hiyo kura zote zikihesabiwa mpaka mwisho, it is projected atafikisha 42. Akifikisha 45 itakuwa even a win kwake, kwa sababu atahitaji tu vyama vidogo vidogo vile, sio lazima hawa wakubwa.
Rahisi zaidi. Yeah.
Yeah. In which kwenye serikali atakuwa na sauti zaidi, atakuwa vocal zaidi.
Sasa tuangalie kwenye hii scenario ambayo mimi nilikuwa nafikiria kwa issue ya Zuma. Zuma yeye kama anavyosema na watu wake mule ANC anataka wanyooshe. Sasa wale watu wake anaotaka, wa kwanza kabisa Cyril Ramaphosa.
Ni Cyril, yes.
Yeye anataka yani kwamba huyu jamaa atoke. Umeona akitoka kwa sababu mimi siwezi nikarudi tena.
Na yeye alitoka.
Na obvious Ramaphosa anatakiwa angalie. Yani the best way ya kukiokoa chama kile. Kwa sababu mimi naamini hao kina Zuma wote, Zuma ni mzalendo, anakipenda ANC mwenyewe alishasema.
Na hajarudisha kadi mpaka saizi ni mwanachama.
Umeona? Alishasema yani umeona? Kwa hiyo hawa kina Malema wote ni watoto wa ANC.
Yeah.
Umeona? Wote ni watoto wa ANC. Kwa hiyo yani hawawezi wakaacha, yani ndo chama kilichowalewa. Kwa hiyo wao option wanaoitaka, na kama watafanya hawa kama ANC wataungana DA, hapo watakuwa karibu, wale wote ndo watatoka, wataenda yani wale waliobaki hii asilimia 40 watatoka, yani wataenda kama ni uchaguzi ujao wale watajiunga huku kwa nanili kwa Zuma au EFF, yani wote watagawanyika huku, ndo itakuwa mwisho wa ANC.
Kwa Zuma au EFF.
Kwa sababu sasa hivi tunaongelea ANC lakini haijafa, ina asilimia 40, imedondoka tu sababu ya hizi separation zao, wamegawana watu, wengine wameenda kwa Malema, wengine wameenda kwa nani?
Of course.
Kwa Zuma. Ndio maana unaona ANC imetoka kwenye 57 kwenye zile 60 na ngapi, imeshuka imekuwa hapo. Kwa hiyo sasa kwa mimi ninavyoona, best way yani kama kweli ni mzalendo, kwa sababu chama kukufia wewe umefeli mwenyekiti.
Ni kweli.
Ramaphosa angejiuzuru, na kumekuwa kuna analyst wengine na mimi nikiwemo, tunaona hii ndio option, angejiuzuru, watu wakae watengeneze alliance nzuri, lakini kama alivyosema ndugu yangu, mambo ya alliance yana mtihani, lakini as long as mna the same goals, alliance zinaweza zikafanyaje zikafikiwa. Obvious Tanzania tunaweza tukamshukuru sana Mungu. Unajua azimio la Arusha lilituokoa sana. Situation ambayo wanapitia Afrika Kusini sisi tulikuwa nayo. Serikali, vyanzo vya mapato vyote mmepata uhuru havishikiliwi na serikali. Vyanzo vya kiuchumi, viwanda, mahospitali, mifumo, vyanzo vyote vya kiuchumi, mashamba vinashikiliwa na Wahindi kipindi hicho, wazungu. Yakafanyika maamuzi magumu ambayo kwa namna moja yanaweza kawa ni mazuri au mabaya. Kwenye sehemu ya viwanda yanakuwa na ugumu kwa sababu je, mko tayari kuviendesha viwanda? Yanakuwa yale ya Zimbabwe, viwanda wakaondoka, haya nyie mnaweza kuviendesha viwanda vikafa. Lakini wao ndo maana wakasema land, wakaongelea sana upande wa nini, wa ardhi, ambao kwa kiasi kikubwa ndo mzungu amefanyaje, ameshikilia. Kwa hiyo wakawa Zuma yeye akawa ana kampango kake. Lakini kwa mimi naweza nikasema Mzungu pia anachangia hichi kinachotokea kwa sababu yeye ndio anao benefit zaidi wale makaburu. Kwa sababu hebu imagine mwaka 2012 ule mkataba wa kutanua umeme wa nyuklia. Sasa hivi tunasema kuna shida ya umeme. South Africa nimesema anategemea umeme wa nyuklia, ndio bara pekee Afrika linalotumia sasa hivi umeme wa nyuklia na coal makaa ya mawe. Lakini imagine mwaka 2012 Zuma alivyoingia makubaliano na Rosatom ya kukitanua kinu, ina maana waongeze capacity wawe na umeme mwingi, mahakama ikapinga. Why? Unaweza ukaona kwamba hii hali wanajua kabisa ili tuwawini hawa wasio na huduma za kijamii, wasio wana kijana wasio na kazi, kijana hawezi akavumilia kwa sababu hamna hata distribution ya kazi haiko sawa. Ukienda kwenye mapolisi sasa, wewe unaweza ukaona hapa kina Zuma unaona, lakini ukija kwenye mifumo mapolisi, vyeo vikubwa unakuta wenyewe wazungu hapo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaona ni shida kiasi gani kwamba hii hali inayotokea instability, wanagombana wenyewe kwa wenyewe, sijui hamna sijui umeme, hamna nini. Umeme ungekuwepo kama wangefuata alichokisema Zuma. Afrika Kusini ni nchi kubwa, lakini kwa sababu sasa mambo kama haya, mifumo ambayo mzungu mwenyewe anaitengeneza ili aendelee kuishi vizuri, aendelee kupata mema ya nchi. Na mimi naamini kabisa hata hizi hela ambao wanapata kwenye ama biashara yao makubwa, kwa sababu unajua Afrika Kusini ndio maseries, yani mavitu makubwa makubwa yapo Afrika Kusini. Sidhani kama hela zinakuwa ndani ya nchi zile. Zile hela zinakuwa nje ya nchi, yale mafaida na nini, kwa sababu wanajua kabisa hawa watu kama ingekuwa hivyo kina Zuma tayari zamani sana wangekuwa wameshafanya hata ma extortion manini, kwa sababu best way ya kudili na watu kama hao ni kufanya extortion, hamna nyingine. Si hela zao zipo ndani ya nchi. Kwa hiyo kwa mimi naona imekaa.
Okay. Tumalizie na concern uliyoisema ya fujo na kwamba Zuma amekuwa mshari. So polisi wameshajua hilo. Kuna habari hapa wanasema police warning directed at Zuma supporters, na wanasema the biggest threat of violence once the election results are announced comes from supporters of former President Jacob Zuma, kwamba vitisho zaidi matokeo, wameshasema kwamba wakubali wahesabu tena. Watakaoleta msala, watakaoleta vurugu ni wafuasi wa bwana Zuma.
Wafuasi. Exactly.
Kwa nini ana act hivi jamaa?
Ndo tumetoka kuzungumza hapa kwamba Zuma hawezi yani kwenye political positions, mind you, Zuma before hajaondolewa kwa aibu, kwa sababu aliondolewa kwa aibu na baada ya hapo akafunguliwa na kesi. Kwa hiyo jina la Zuma kwenye nchi ya South Africa na Africa has stood to be a corrupt leader.
Limechafuka.
Yani hiyo si legacy.
Kichwa ovyo tu.
Kuna mwanasiasa yoyote anataka amalize nafasi yake akiwa na legacy mbaya. Na wanasiasa ambao huwa wanaondoka kwenye ofisi wakiwa wameondoka na sifa mbaya, kama kuna namna wanaweza kuplot comeback, huwa they will do anything to come back and wa clear ile legacy and then ndio waendelee.
Jina lake.
Sasa the tricky situation with Zuma ni kwamba Zuma hawezi kuwa mbunge kwa sababu hawezi kugombea ubunge. Ana conviction ya miezi 15 na sheria na katiba ya South Africa inakataza.
Hairuhusu
Zuma hawezi kuchaguliwa kuwa rais kwa sababu ya hiyo hiyo the same situation, kwa sababu hata hapa alitaka kugombea wamemzuia, na ni mahakama ndio ilitoa hiyo oda kwamba wewe huyu hatakiwi kugombea, katiba ina kwa hiyo chama chake kitabaki, kitakwenda na vitu kama hivyo.
kuwa rais. Ila chama kinaweza kikawepo.
So hata kama atatokea rais MK hata kuwa Jacob Zuma. Kwa hiyo Zuma bado hajapata satisfaction ya kisiasa, satisfaction pia ya jina lake kuweza kuwa cleared vizuri. So he is creating a chaotic circumstance or scene. Out of hii chaos atakayoitengeneza, pengine atatakiwa kukaa mezani. Kukaa mezani kwa Zuma na whoever inampa yeye political mileage and platform, kwa sababu mazungumzo yatafanywa na viongozi wakubwa. Kwa hiyo maana yake watakaa in front of the camera Zuma na Ramaphosa kwamba tumekubaliana
Viongozi wa chama na cabinet.
sisi kama mimi kama kiongozi wa MK na huyu kuona namna gani tunalimaliza hili. Kwake yeye that is a political score. Kwa hiyo he is not fighting to get any political position because there is none on the table. Anachopigania huyu bwana ni kutaka kuifanya Afrika ya Kusini ilikumbuke jina la Zuma kwa namna nyingine, kwamba bwana huyu jamaa alikuja na chama chake akatikisa, akashake foundation za demokrasia na msingi wa ANC. Kwa hiyo this guy is not a normal person. Toka Nchi imepata uhuru, hakuna mtu amewahi kuitikisa hii nchi kwenye uchaguzi kama Zuma, haijawahi kutokea. Na yeye mwenyewe amesema toka nchi hii imeumbwa haijawahi kutokea chochote kilichotokea. Kwa hiyo ana incite violence kama negotiating tool, kwa sababu anajua kabisa vote recount ni ngumu kufanyika. Unajua, mkisema mnafanya vote recount, manake ile mamlaka ya ile tume ya uchaguzi ikiri kwamba kweli kuna prima facie tunasema, yani kuna dalili za mwanzo za makosa na kuna wawakilishi kumbuka pale, si ndio?
Na kuna wawakilishi wa kimataifa wanaangalia
Kwa hiyo going to recount maana yake ni kwamba mnakiri udhaifu.
udhaifu.
Kukiri udhaifu maana yake nini? The entire process au mchakato mzima wa uchaguzi utakuwa brought into disrepute na into distrust, kwamba watu hawataamini tena kwamba, kwa hiyo pengine itatokea tena fujo nyingine, kwa sababu je, hiyo recount tuna uhakika gani watakubali? Kwa hiyo inaweza ikawa ni cycle ya endless violence. Kwa hiyo ndio maana unaona polisi wamefanya hivyo, na what we can predict, kwa sababu Zuma bado hajapata anachokitaka ambacho ni proper attention, kwa sababu ameshagundua ANC wanaweza wakampiga chenga ya mwili kwa kufanya alliance na chama kingine. Kwa hiyo yeye bado atakuwa loser tu, atakuwepo bungeni kama walivyokuwepo EFF, walikuwa wanaongea, wanapiga kelele, wanatoka nje, lakini serikali inaendelea.
Na hapo kwenye alliance anachokiona kama tulivyosema, anajua kabisa kama wakiwa wanakula chache, unajua hii jeuri anaipata kutokana na pasenti aliyonayo.
Yeah, yes.
Anajua kabisa kama hawa wana asilimia 40, EFF hawajitoshelezi. DA anajua kabisa whites hawezi wakaungana, ila kama wataungana na DA anajua hao watadondoka mazima.
Ni white.
Kwa hiyo mimi I have got nothing to lose kwa sababu siingii bungeni, lakini najua kwamba hawa ndo ANC wanakuwa wameshadondoka kwa sababu wazawa wale weusi hawawezi wakakubali DA, na ndio maana unaona pamoja na kwamba tunalalamika hapa tunasema ANC mambo yamekuwa magumu, hawajahama, wamecheza tu na wao kina Zuma, wanacheza na kina Malema.
Yes.
Kwa hiyo Zuma anajua kabisa hichi kitu, anajua kabisa hawa hawana option. Option walionayo either wanifate mimi au wamfate Malema, kwa sababu hata wakisema wakusanye kusanye hawa asilimia 16, hawa waliobaki nayo ni ngumu nayo, kwa sababu wale ni watu ambao wako separate. Hao unaogai aje madaraka ni vyama vingi ni
Nafikiri possible scenario inaweza ikawa ni kama EFF wana 9.5, kwa hiyo kama wao hawataongeza mbili wakawa na 42, washirikiane na EFF, wana option labda ya kushirikiana na kile chama kingine cha KwaZulu Natal hicho cha Wazulu cha IFP. Kwa hiyo wale IFP wakijoin force na EFF na ANC, I think they'll get a majority.
Inaweza ikabadilisha kafa, lakini
Kwa hiyo vitakuwa vyama kama vitatu. Kwa hiyo battle iliyopo hapa sasa, preferable option kwa ANC ni ipi? Kwa sababu Zuma ni kama ameshajiondoa kwenye kikapu, yaani kwamba mimi msiniweke kwenye hilo kapu, yaani kwa jinsi inavyokwenda. Lakini pia it might be a trick ya kuwa pressure ANC. Unajua siasa zina mambo mengi, yaani inawezekana anafanya hivi kwa sababu kashaambiwa kule, bwana hawa jamaa kuna dalili za wao kufanya coalition na EFF peke yao na wengine. Sasa yeye wanamwacha nje. Sasa ili maana kuna muda itabidi tu respectable hawa tunawasema prominent party members wa ANC wanaweza wakamshauri Ramaphosa kwamba bana achaneni na hii fuse nini ambayo umekuwa nayo, beef ambayo uko nayo wewe pamoja na huyu bwana, emu for the sake of our party tuone jinsi ya kuzungumza, kwa sababu channels of communication, back channels hawa wanazo, yani back channels za Zuma kwenda ANC anazo na Ramaphosa kwenda kwa huyu, kwa sababu ni watu ambao they have been together for a very long time, ni macomrade kwa sehemu moja ama nyingine.
ANC wazee wale Wanazo Macomrade.
Kwa hiyo inawezekana Zuma mjanja anaona hii coalition naweza nikaikosa. Sasa ili niipate, I have to exert maximum pressure. Kuna watu wa ANC watanitafuta, wakinitafuta nitawaambia kama mnataka tusihamasishe au kuincite watu wafanye fujo, lazima niwe kwenye coalition. Kwa hiyo wanaweza waka strike deal nyuma ya pazia, tukashangaa MK na ANC wamekubaliana, Zuma akaamua labda mtoto wake pale apate nafasi kubwa kwenye serikali. So that way he's winning. Kwa hiyo kunawezekana kukawa na hiyo possible scenario Worst case scenario ambayo ndo tunaiona sasa hivi ni kweli kuna ugomvi huo uko wazi, lakini kwenye siasa hakuna permanent enemy wala permanent friend. Wapo watu, yani siasa, kuna watu wanasemaga kabisa chama sio mama yangu wala baba yangu, wanahama kama ambavyo na wao wametoka.
Kinachoangaliwa ni maslahi.
Kwa hiyo ni interest tu kwa wakati fulani zinaangaliwa kwenye siasa. Yeah. Kwa hiyo interest za Zuma zipo, nafikiri akishafanikiwa kuzicommunicate kwa ANC, ANC wakazielewa na wakazihandle. Zuma huyu huyu utashangaa anawaambia KwaZulu Natal, calm down, sasa tuiongoze nchi yetu. Wanasiasa wana namna zao, wakishaongea nchi inakwenda.
Tuepushe kuumizana
Kuumizana na nini na wanasemaga kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Kisha sikia hivyo ujue tayari wamemaliza huko.
ya nchi yetu.
So tusubiri tuone kitakachotokea. Ngoma bado ni mbichi sana. Kikubwa zaidi ni coalition option itakuwaje. Umeona dilema zilivyo nyingi hapo. Sisi tutakujuza kwenye hizi ripoti za kila siku, lakini so far bila shaka tumekufahamisha mengi na tumekupa picha nzima ya uchaguzi wa Afrika Kusini ulivyokuwa. Sasa tukutane katika GPS nyingine next time. Asante sana kwa kuwa nasi. Nikushukuru sana, mshukuru sana Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka. Hadi wakati mwingine tena kwenye GPS. Kwa heri.
Get in the know, come on and get